Gachagua Dorcas Rigathi ameshtumu makanisa kwa kupuuza maovu yanayotendeka kwenye maeneo yao huku vijana wakiangamia kutokana na utumiaji wa mihadarati. Akizungumza katika eneo bunge la Kiambaa Karuri, kaunti ya Kiambu, amesema kuwa viongozi wa makanisa wanafahamu walanguzi wa dawa za kulevya kwenye maeneo yao, ila wako kimya kuwashtaki kwa sababu wanahofia makanisa yao yatafungwa na serikali. Bi Dorcas ametoa wito kwa wale watoto wa mitaani ama wanaorandaranda mitaani kuweza kuwaita watoto na kuweza kushiriki nao.
Sisi kama kanisa tukiona yale mambo yanaendelea kwa nchi yetu tukinyamaza. Wengine wanasema he, hatutaki kusema kwa sababu serikali itafunga kanisa. Kanisa ni gani ambaye haiwezi kuendeleza neno la Bwana na ukweli wake na kwenda huko nje na kuwaambia maovu ni maovu? Kama kitu si ni kiovu ni sin is sin, and you must call it sin. You cannot keep quiet. People are selling poisons. The church knows. Even my brothers, you also know. People are selling bangi and they are killing our children.
There are so many bars here, we don't want this. We recommend. But unfortunately, even the ones that public have even written letters, they are given licenses. So we are actually destroying our own children.
Wale watoto wote wako huko kwa gata mnayoita chokora, nilisema mubadilishe hiyo majina, muwaite watoto wa Pastor Dorcas. Kama muna jina lingine, please call them my children.